Na mtazamaji wangu, natumai mzima na buheri wa afya popote pale ulipo. Kwa mara nyingine, karibu tena katika YouTube channel yetu. Naam, mtazamaji wangu, kwa mara nyingine leo hii mbunge wa Embakasi Mashariki Mheshimiwa Babu Owino ameweza kuonyesha ni kwa nini vijana Gen Z wanazidi kumwamini. Natumai pia wewe hapo utakapoweza kutizama kipande hiki cha video utaweza kukubaliana na idadi kubwa ya vijana Gen Z wanaozidi kumkubali Mheshimiwa Babu Owino.
That's what the law says.
Notification was not given at the right time.
Hii ni private facility, madam. Wewe umezaa, uko na watoto. Ukiua hao watoto hapa, utawaambia nini?
Na mtazamaji wangu, kama unavyozidi kumsikiliza Mheshimiwa Babu Owino, katika umati huo ni yeye ndiye kiongozi ambaye ameweza kujitokeza na kuzungumza na afisa huyo wa polisi, na kwa jinsi anavyozidi kuzungumza na afisa huyo wa polisi, anaonyeshwa kutofurahishwa na kile ambacho maafisa wa polisi ambao wameweza kupewa agizo la kujaribu kuvuruga mkutano leo hii wa kina Mheshimiwa Babu Owino pamoja na Mheshimiwa Edwin Sifuna. Na mtazamaji wangu, pia katika video hiyo tumemshuhudia Mheshimiwa Babu Owino akiuliza afisa huyo wa polisi ambaye ameweza kumuuliza kwa njia sahihi ya kwamba iwapo katika purukushani ama swala la kurusha vitoa machozi kwa vijana Gen Z wanaozidi kujitokeza katika mkutano ulioandaliwa naye Mheshimiwa Babu Owino, Mheshimiwa Edwin Sifuna na viongozi wengine, iwapo kuna mtoto wake katika umati huo, je, angeweza kufanya kile ambacho ameweza kuagizwa aweze kukifanya? Mtazamaji wangu, kabla niweze kukufahamisha zaidi, itakuwa ni jambo jema iwapo ni mara yako ya kwanza kupatana na video zetu, uweze kuchukua sekunde yako moja kubonyeza maneno yaliyoandikwa subscribe chini ya video hii. Muhimu kabisa uweze kulike na kushare video zetu. Na mtazamaji wangu, sote tunafahamu kwamba mvutano ulioko hivi sasa katika siasa za taifa la Kenya ni kati ya chama pinzani cha ODM ambapo kimeweza kuwa na mgawanyiko. Baadhi ya viongozi wapo katika tuko kadi wanaosimama na vijana Gen Z sawia na wale wanaozidi kudai kwamba Ruto must go na Ruto ni one term, huku kuna baadhi ya kundi ambalo limeweza kusimama na kina Mheshimiwa Oburu Odinga ambaye anazidi kuungana mkono na Mheshimiwa Rais William Ruto. Ila mtazamaji wangu, sote tunafahamu kwamba hayo yanazidi kutokea ya ushirikiano wake Oburu Odinga na Mheshimiwa Rais William Ruto na kina Mheshimiwa John Mbadi pamoja na Mheshimiwa Hassan Joho. Hawa ni baadhi ya viongozi ambao wameweza kukubali kuuza chama hicho, akiwemo Mheshimiwa Junet Mohamed kwa uongozi wake Mheshimiwa Rais William Ruto. Na mtazamaji wangu, hapa ndipo ambapo idadi kubwa ya vijana Gen Z wanajaribu kutoa ujumbe hasa kwa watu wa Luo Nyanza. Mtazamaji wangu, sote tunafahamu jinsi gani ambavyo eneo la Luo Nyanza katika uchaguzi mkuu wa mwaka 2027 litaweza kuwa ni eneo ambalo wengi wanazidi kulitizamia kutoa kura nyingi. Ila iwapo mtazamaji wangu kutakuwa na ugomvi na mgawanyiko huu tunaozidi kushuhudia hivi sasa, je, kura hizo zitaweza kuelekea upande gani? Sote tunafahamu nia na njama ya Mheshimiwa Rais William Ruto katika chama cha ODM ni kukivuruga na kukisambaratisha na mwisho siku kukimbia katika eneo la Mlima Kenya. Ijapokuwa eneo hilo Mheshimiwa Rais William Ruto ameweza kupoteza imani pia, hasa kwa kile alichoweza kukifanya dhidi ya Mheshimiwa Rigathi Gachagua. Na pia ningependa ufahamu kwamba natumai wewe hapo nazidi kuniuliza mimi hapa vipi kuhusiana na Mheshimiwa Kithure Kindiki. Kweli Mheshimiwa Kithure Kindiki yupo katika nafasi ya unaibu wa rais hivi sasa chini ya uongozi wake Rais William Ruto, ila mtazamaji wangu, katika uchaguzi ujao itakuwa ni jambo la nadra kwa Mheshimiwa Kithure Kindiki hivi sasa kupewa jukumu la kuwa naibu wa rais kwa mara nyingine katika uongozi wa Rais William Ruto atakaokuwa akiupanga kwa serikali ijayo ama kwa uchaguzi ujao. Tumeshuhudia jinsi gani ambavyo upinzani wa maneno ya kisiasa Mheshimiwa Rigathi Gachagua katika eneo la Mlima Kenya, mtazamaji wangu, ndiye anayezidi kuongoza.
Na Mheshimiwa Kithure Kindiki hawezi hata kumkaribia nusu Mheshimiwa Rigathi Gachagua. Hii inazidi kuashiria jinsi gani ambavyo katika siasa ni lazima kutakuwa na kurushiana kwa maneno, ndivyo ambavyo siasa za nchini Kenya zilivyo. Hivyo basi, kama eneo la Luo Nyanza hivi sasa kiongozi ambaye anazidi kutegemewa sana, mtazamaji wangu, ni Winnie Odinga. Na tukiangalia Winnie Odinga katika jinsi ambavyo mambo yako, Winnie Odinga atakuwa katika kundi la kina Mheshimiwa Babu Owino na Mheshimiwa Edwin Sifuna. Litakuwa ni jambo nadra sana kwake Winnie Odinga kusimama na babu yake ama ya kama sijakosea ama babake mkubwa Mheshimiwa Oburu Odinga katika zoezi la uchaguzi ujao, sawia na Mheshimiwa kijana wa Raila ambaye ni Raila Junior. Hii ikiendelea kuonyesha wazi Rais William Ruto anafahamu haya yote, ila kabla aweze kukimaliza chama cha ODM ni aweze kuweka vita vya kisiasa, chuki, ili kusambaratisha kura kutoka eneo la Luo Nyanza ziweze kupungua, eneo la Mlima Kenya pia ziweze kupungua, tofauti kabisa na jinsi ambavyo iwapo hataweza kusambaratisha eneo la Luo Nyanza. Mtazamaji wangu, sote tunafahamu jinsi gani ambavyo kabla ya kuaga dunia kwake Mheshimiwa Raila Amolo Odinga alikuwa akikusanya kura nyingi kutoka eneo la Luo Nyanza. Hili Mheshimiwa Rais William Ruto analifahamu nje na ndani, na ndipo ambapo anazidi kuhofia iwapo watu wa Luo Nyanza wataweza kulifahamu hili na mapema na waweze kuungana. Mtazamaji wangu, siku zote tunaambiwa umoja ni nguvu na utengano ni udhaifu. Sasa kile ambacho Rais William Ruto angependa kukifanikisha ni udhaifu katika eneo la Luo Nyanza sawia udhaifu katika eneo la Mlima Kenya, na kile ambacho vijana Gen Z hasa wale wanaozidi kuambatana na kina Mheshimiwa Babu Owino wanataka kuonyesha umoja, ambapo umoja utaweza kuwa ni nguvu. Nguvu hii, mtazamaji wangu, natumai unajiuliza itakuwa ikielekezwa kwa akina nani? Nguvu hii ni hii hapa inayozidi kuzungumziwa na vijana Gen Z ya kwamba tuko kadi. Nguvu hii ni nguvu ya kufanya Rais William Ruto kuwa one term president. Mengi yanazidi kujadiliwa, mengi yanazidi kuzungumzwa, ila iwapo mitego inayozidi kuwekwa na Rais William Ruto vijana Gen Z wataweza kuikwepa. Mtazamaji wangu, amini usiamini, kwa 100% vijana Gen Z wataweza kufanikisha kile ambacho wanazidi kukifanya ama kukipigia debe hivi sasa, na ushirikiano wa viongozi kadha wa kadha kama kina Mheshimiwa Edwin Sifuna, Mheshimiwa Babu Owino, ambao wamekuwa ni baadhi ya viongozi ambao wameweza kusimama na vijana Gen Z kuanzia ama kutoka wakati wa maandamano ya mswada wa fedha wa mwaka 2024 na kwa mema walioweza kuyatenda wakati huo, ijapokuwa vijana Gen Z baadhi yao waliweza kupigwa risasi na kuaga dunia, wengine kupata majeraha na kudumu na kuishi na majeraha hadi leo hii, ila waliweza kuonyesha nia na juhudi ya kusimama na vijana hawa Gen Z. Hivyo basi katika kipindi hiki kigumu anazidi kukipitia katika chama cha ODM baada ya kukataa kwenda na maagizo yanayotolewa na Rais William Ruto, vijana Gen Z hivi sasa wameweza kuamua ya kwamba Babu Sifuna na Mheshimiwa akina kama James Orengo na viongozi wengineo. Ila hii hapa, mtazamaji wangu, inazidi kuonyesha wazi jinsi gani ambavyo hivi sasa viongozi walioko madarakani, jinsi ambavyo mikutano ya kina Mheshimiwa Babu Owino na Mheshimiwa Edwin Sifuna imeweza kuwa ya moto hadi wanazidi kufika hatua ama kipindi ya kutuma maafisa wa polisi waweze kurusha vitoa machozi. Ila tumeona jinsi gani ambavyo Mheshimiwa Babu Owino ameweza kujaribu kuzungumza na maafisa wa polisi, ila vijana Gen Z kama kawaida yao tuko kadi, na pia wameweza kupata ushindi wa moja kwa moja katika zoezi ambalo linazidi kuendelea hivi sasa huko Nairobi, tofauti kabisa na jinsi ambavyo lilikuwa limeweza kupangwa zoezi hilo liweze kuzimwa na maafisa wa polisi wengi waliokuwa wameweza kujitokeza katika eneo la mkutano uliokuwa umeweza kuratibiwa kufanyika leo hii. Hivyo basi, Mtazamaji wangu, tuachie maoni yako katika uwanja wa comment section. Muhimu kabisa, usisahau kusubscribe, like, comment na kushare video zetu. Bye bye until the next video.